Sindano wakiwa hapa pembeni ya fukwe zinaenda kule. Unaogelea unakutana na plastiki, unaogelea unakutana na pampa zimekushika.
Mtazamaji wa Global TV, miongoni mwa siku ambazo zimepewa maalum kwa ajili ya kuadhimishwa duniani ni pamoja na siku ya mazingira. Wote tunafahamu umuhimu wa mazingira kwa maisha ya binadamu, lakini pia kwa afya ya binadamu vile vile. Inapotokea mazingira kuchafuliwa, basi na afya ya binadamu nayo inateteleka. Sasa kesho ikiwa ni siku maalum ya kuadhimisha mazingira duniani, kuna wadau mbalimbali ambao tunakutana nao kwa ajili ya kuzungumza nao hasa kuhusiana na namna gani ya kuweza kuyatunza mazingira ili yaweze kumtunza binadamu mwenyewe na afya ya binadamu. Sasa tunakutana na Sarah, anatoka katika taasisi ya HUDEFO, na taasisi hii inahusiana sana sana na namna ya kuyatunza mazingira. Habari yako Sarah?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mtazamaji anatamani kukufahamu kwa majina yako kamili.
Naitwa Sarah Pima, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation, HUDEFO.
Okay. Ninyi ni watu ambao mnahusika sana hasa katika kusimamia na kuyatunza mazingira. Na kesho ni siku ya maadhimisho ya mazingira duniani. Kuna lipi ambalo mnakusudia kulifanya na kipi ambacho mmekipanga hasa?
Sisi kama taasisi ya HUDEFO kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa mazingira pamoja na serikali na jamii kwa ujumla, kama tunavyojua wito wa serikali sasa hivi na waziri wetu alivyosema katika maadhimisho ya siku ya mazingira, kuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Kama wadau wameandaa shughuli mbalimbali, wengine zinaendelea katika fukwe mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini kitaifa ipo Dodoma. Ila sisi kama HUDEFO kwa kushirikiana na wadau wa mazingira wengine na jamii kwa ujumla, tutakuwepo hapa Coco Beach ya Mapangoni, ambapo tutakuwa na shughuli ya usafi wa fukwe, lakini pia tutakuwa na mdahalo mbalimbali katika kuangalia ni jinsi gani fukwe hizi zinaweza zikalindwa na kuwa safi na kusababisha mazingira yetu kuwa bora na afya kwa binadamu na viumbe vya majini. Kwa hiyo tutakuwa na mijadala ikiwahusisha mashirika tofauti tofauti, serikali za mitaa, manispaa, taasisi mbalimbali za mazingira na wadau mbalimbali wa mazingira, pia taasisi za kimataifa zitashiriki ili kuweza kujadili na kujua kabisa tunaendaje na tutafika wapi katika kuadhimisha hii siku ya mazingira, lakini katika utunzaji wa fukwe, ambapo tumeona fukwe ni rasilimali muhimu sana, hata katika kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema ni kurejelesha mfumo wa ekolojia. Kwa hiyo mfumo wa ekolojia sana sana wa majini na penyewe ni mfumo ambao unatakiwa uweze kurejeleshwa na kutunzwa na kusababisha maendeleo, malengo ya maendeleo endelevu yafike pale ambapo tunatakiwa tufike itakapofika mwaka 2030. Kwa hiyo sisi kama HUDEFO tutakuwepo hapa tukishirikiana na watu mbalimbali na tutakuwepo hapa katika mdahalo, lakini pia kitu kikubwa zaidi tutakuwepo Zoom. Basi wale ambao watashindwa kushiriki moja kwa moja hapa, ile mijadala itakuwa inaendelea live katika Zoom. Unaweza ukatembelea peji zetu za HUDEFO na za mashirika mengine ambayo watashiriki na kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, LinkedIn, ili uweze kujua ni nini hasa kitakuwa kinaendelea hapa, na unaweza ukashiriki na kutoa mchango wako, na jamii inaweza ikafika na tunaweza tukafika mbali zaidi kwa pamoja.
Katika kila mwaka kumekuwa na maadhimisho haya ya mazingira duniani na kumekuwa na kauli mbiu mbalimbali ambazo zinahamasisha kuyaweka safi mazingira. Mabadiliko kadri mwaka unavyokwenda, unahisi kwamba wanadamu ama binadamu anapata uelewa wa kutosha kuhusiana na kuyatunza mazingira?
Ni kweli mabadiliko yanavyoenda na serikali kwa ujumla inavyotilia mkazo swala la mazingira. Kama sasa hivi tunaona kuna mambo mengi yametokea katika swala zima au wizara hii yetu ya mazingira. Lakini na binadamu mwanzo tulipotoka huwezi ukasema tupo sawa na sasa hivi. Tumeona mabadiliko makubwa, tumeona watu wakiitikia. Kama sisi tulivyotangaza kuwa tutasafisha fukwe. Unajua kusafisha fukwe ni kitu cha kujitolea, ni kitu ambacho sio kwamba unakuja unalipwa wala sio kwamba wewe ndio ulichafua uje usafishe, lakini ni kitu ambacho cha kijamii, ni swala la kijamii. Lakini tunavyoambia watu tumeona utikio unakuwa mkubwa, watu wanapenda zaidi na watu wanapenda kushiriki. Kwa hiyo inamaanisha uelewa umeongezeka, ndio maana watu wanapenda kushiriki na kupenda Kujua zaidi na kujifunza.
Okay. Leo tuko katika bichi za Coco Beach na ambako kabisa hapa ufukweni tunaona kuna mazingira ambayo hayako sawasawa. Unadhani yanapelekewa na nini na kipi ambacho unahisi kinapaswa kufanywa ili kuweza kuhakikisha fukwe hizi zinakuwa sawasawa?
Mazingira ya fukwe mbalimbali zipo tofauti, lakini kwa hapa Coco Beach hii tunasema tabia za watu. Tabia za watu ni muhimu sana katika kulinda na kuhifadhi na kutunza mazingira. Tabia za watu zikiwa nzuri zinapelekea mazingira yanakuwa mazuri. Kama tunavyojua, uchafu mwingi wa fukwe unatokana kuanzia majumbani kwetu, mitaani kwetu, kwenye biashara zetu. Tunapotupa vile uchafu ovyo, tunapoweka uchafu kwenye mitaro, mvua zinaponyesha zinakuja moja kwa moja ndio zinakuja huku kwenye fukwe. Lakini pia haya mazingira karibu na fukwe yanasababishwa sana au yanachafuliwa sana au uharibifu mkubwa unaletwa sana na binadamu. Binadamu amekuja fukwe, kama tunavyoelewa, ni sehemu ya kupumzika, kufurahi, kuja kutoa mawazo, lakini wanapokuja pale lazima watatumia vitu mbalimbali, watakula, watakunywa. Sasa katika ule mchakato wa kula na kunywa ndio unasababisha wanapokula na kunywa wanatupa, wanaacha taka ovyo, wanasahau. Sasa hizo ndo zimepelekea sana kuchafuka. Kwa mfano kama hapa bichi ya Coco Beach, bichi hii ya Mapangoni, tumeona sana kuna makaratasi, kuna zile aluminium foil, kuna maboksi labda watu walikuja kufanya birthday, kuna machupa mbalimbali ya vinywaji, maji. Kwa hiyo tunaelewa kabisa na shughuli za binadamu au tabia za binadamu ndio chanzo kikubwa cha uchafu katika fukwe zetu.
Na unadhani madhara gani ambayo ni makubwa yanaweza kupatikana hasa kutokana na uchafu ambao unakuwepo baharini kwa asilimia kubwa?
Madhara ni mengi na napenda tu kuambia wananchi na wadau wote kuwa madhara haya yanaweza kutugusa sisi, kila mtu kwa nafasi yake. Unaweza ukadhania unapotupa uchafu ovyo au hauhusiki katika haya mambo, lakini katika ule mnyororo wa thamani utahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, hizi plastiki zinazoenda, tunafanya sana hizi shughuli na tunaona sana katika fukwe kuna uchafu mwingi wa plastiki. Hizi plastiki zinapoenda zinajigawanya vipande vidogo vidogo, na pia plastiki zinachelewa sana kuoza, zinasababisha hata mazalia ya samaki yaweze kuharibika, lakini pia inasababisha mfumo ekolojia wote wa viumbe ambao upo wanaoishi majini kupata matatizo mbalimbali. Lakini pia kiafya tunaona watu wanavyotiririsha maji, ambao maji yanakuja mwisho wa siku yanakuja maji machafu yanakuja kwenye fukwe zetu, yanasababisha contamination ya maji, ambapo inasababisha kiafya tupate vitu ambavyo sio salama, kama viwanda vikitiririsha, majumbani wakitiririsha. Kwa hiyo kiafya tutaathirika moja kwa moja. Unaweza ukasema mimi natiririsha kule, lakini kumbe yule samaki anatoka huku, baadaye mwisho wa siku unakuja kula wewe mwenyewe kule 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 ulipo. Kwa hiyo athari zipo kiafya, kimazingira, hata kiuchumi pia. Fukwe zinapokuwa hazipo katika hali safi, watalii au hata watu wanaotaka kupumzika mbalimbali hawezi kuja kutembelea. Kwa hiyo wasipokuja kutembelea itasababisha tukose ule mnyororo wa thamani ambao unategemea watalii pale sehemu, utakosa uchumi na kusababisha uchumi kudorora. Lakini pia mwisho wa siku tunasema kuna athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaweza zikatokana na tabia za kibinadamu ambazo kama hizi katika mnyororo wa thamani tulizozielezea. Kwa hiyo kwa ujumla fukwe tunatakiwa tusafishe, tunatakiwa tulinde, na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha anakuwa na muhusika mkuu katika utunzaji na uhifadhi wa fukwe ili kuondoa madhara ambayo yanaweza kusababishwa na uchafu wa hizi fukwe.
Wakati tunamalizia sasa, moja kwa moja watu ambao huwa wanakuja kwa ajili ya kuogelea, lakini wengine kwa ajili ya kuweza kupata upepo, kwa wale wanaoingia kwa ajili ya kuogelea baharini, madhara gani ya moja kwa moja ambayo wanaweza wakayapata, pengine ukitufafanulia hasa wewe ambaye ni mtaalamu pia wa masuala ya mazingira?
Asante. Kwa wale wanaoogelea, unaweza ukajisikia tu si haupo comfortable tuseme. Labda unaogelea unakutana na plastiki, unaogelea unakutana na pampers zimekushika. Kwa hiyo kwanza hiyo ni wewe mwenyewe hautajisikia huru, hautajisikia vizuri, unaogelea unakutana na uchafu. Lakini kingine ni kiafya. Unaweza ukaogelea kule, kuna taka ambazo hizi watu wanakuja wanajichoma sindano, hizi tunasema hazardous waste, wanajichoma sindano.
Akiwa hapa pembeni ya fukwe zinaenda kule. Kwa hiyo kiafya, na wewe ukija ukijichoma inaweza kusababisha magonjwa, inaweza kusababisha lakini hizi plastics na marine litters nyingine zinasababisha kansa. Wataalamu wanasema sana kuna kansa nyingi zinaweza zikatokea huku kwenye kutokana na hizi plastics. Kwa hiyo hata moja kwa moja yule mtu anayekuja huko anaogelea anaweza akapata hata magonjwa ya ngozi, anaweza akapata kama hivyo nilivyosema, sindano labda inaweza ikamchoma, anaweza asijisikie vizuri. Kwa hiyo ndio hayo madhara ambayo mtu anaweza akayapata.
Okay, asante sana Sara. Wadau sasa hivi wanakutazama, lakini pia mtazamaji wa Global TV pia naye anakutazama. Una kipi ambacho unaweza ukamwambia hasa kuhusiana na siku ya mazingira duniani? Uwanja wa kwako.
Asante. Nawaambia wananchi wote, wadau na watu wote ambao wananitazama kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mazingira duniani ni kurejelesha mfumo wa ekolojia. Na mfumo wa ekolojia ni mpana. Tumeona kitaifa tunaweka matumizi ya nishati mbadala, lakini kuna mfumo wa ekolojia wa kilimo, mfumo wa ekolojia wa maji, mfumo wa ekolojia wa bahari. Kwa hiyo sisi ni wahusika wakuu na kila mtu anatakiwa achukue nafasi yake katika kulinda na kutunza mazingira. Swala la mazingira ni swala pana na linahusu mtu, kila mtu kwa nafasi yake. Unaposema mazingira, huwezi ukaacha swala la afya, huwezi ukaacha swala la mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatugusa moja kwa moja sisi kama wanadamu na wananchi wa kawaida katika sekta zote. Kwa hiyo mimi nawashauri, nawaambia kwanza karibuni, tuje tusafishe, tuje tujadili pamoja, tuje tupate, serikali itatusikiliza na kuweza kutoa majibu ya ambayo yatakuwepo. Lakini pia wadau na mashirika tofauti tofauti wanaweza wakasaidia kwa kuleta madustbin sehemu kama hizi, na tunavyojadili kama vitu kama hivi, manispaa na zenyewe zinaweza zikasaidia katika kuhakikisha taka za huku zinatolewa na kupeleka sehemu husika. Lakini pia mwisho zaidi, watu warejeleshaji wale wanaofanya recycles, kuna vitu ambavyo vinapatikana huku bichi ambazo vinaweza vikasaidia au vikaongeza ajira kwa vijana na watu wengine. Kwa hiyo warejeleshaji pia tunawakaribisha waweze kushiriki zaidi, watakuwepo, ila tunawakaribisha ili waje watoe mchango. Kwa pamoja tunaamini tunaweza tukafika mbali na kusababisha maendeleo ya nchi yetu. Na mwisho kabisa nawaambia fukwe safi ni jukumu letu.
Fukwe safi ni jukumu letu. Mtazamaji, mimi naitwa Kelvin Nyorobi, hii ni Global TV. Tumekuja kupiga story kidogo na Sara, na amezungumza mambo mengi sana yanayohusiana na masuala ya mazingira. Kikubwa mimi pamoja na wewe tunatakiwa ama tunapaswa kuwa wadau wazuri wa kuyatunza mazingira, na tunapoadhimisha siku ya mazingira duniani, basi tujitahidi kuyatunza mazingira ili mazingira nayo yaweze kututunza. Nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dream.